Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Yanga siku ya jana ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting, mabao yao ambayo yaliyoko kimiani na Fei Toto pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia huku Roland Msonjo kwa upande wa Ruvu Shooting akifunga goli hilo moja. Sasa baada ya kumalizika mchezo huo, msemaji wa klabu hiyo Haji Manara, ambaye tunafahamu mpaka sasa anaendelea kutumikia kifungo chake ambacho amefungiwa. Lakini kwa upande wa Haji Manara ameweza kutoa neno kama kawaida yake. Lakini hebu tena tumtazame. Kabla ya mchezo huo kuanza wa Ruvu Shooting dhidi ya Yanga, Haji Manara akaandika, kuna watu kila makolo wakicheza mechi ambayo wao wanaamini watashinda, ni lazima watengeneze posti katika akaunti feki ya kuniwekea viapo vya uongo. Nia ni ile ile ya kunichafua na kuharibu image yangu, na hii kuifanya kwenye mechi ambazo kila mtu anaamini Manyonyo anaenda kushinda. Hawezi kufanya hivyo kwenye mechi na Yanga, hata kwa bahati mbaya wanajua tunakwenda kuwapaka tu. Akaunti yangu ya Instagram ipo verified, lakini watu wapumbavu bado wanatengeneza na kunilisha maneno, mara nimeapa hivi, mara nimesema vile. Bado akaunti zangu nyingine kila mtu anazijua, alafu anafanya hivyo, akitoka hapo anakwenda EFM kunishambulia redioni. Lao ingekuwa ruksa kuoa mke mwingine wa sampuli yake, inawezekana vipi mwanamume mzima kutengeneza hadi akaunti feki kama sio kuwashawasha ovyo? Mara watengeneze akaunti nimemtukana Karia na TFF, mara wazushe nimetoa hadi Makolo akishinda mniite Limbulunga Manyeto. Shida ni hili jina langu, imagine hapo ndio nimefungwa wa kurungwa kutwa Manara. Na nyie mnaokubali upuuzi huo, kwa nini hamjiongezi? Kwa nini hamcheki uhalali wake katika akaunti zangu? Ndio, twendeni baadaye tukashuhudie mabingwa jioni ya leo. Hao mandingilii, mimi ndiyo kiki yao ya kupata comments nyingi. Angawajua nani bila kumchafua Bugatti. Na subiria dabi ya mwezi huu kama mtakuwa na ubavu wa kutunga uongo mwingine. NB, akaunti zangu za Twitter na Facebook nimeziweka katika picha ya hapo mbele, wapi nimeandika upumbavu wenu, na akaunti yangu kuu ni hii. NB, unamjadili mwanaume mwenzio kuishi Masaki, basi tubadilishane, mimi nije Majoe au Makangarawe, wewe njoo Masaki. Haji Manara kuishia hapo, akaposti kikosi cha Yanga na kuandika kikosi cha Yanga ambacho kwa upande wa golini alianza Djigui Diarra, Juma Shabani 2, 3 Jos Lomalisa, 4 Dickson Job, 5 Bakari Mwamnyeto, 6 Yani Kibangala, namba 8 Showboy, namba 7 Farid, namba 9 Mayele, 10 Feitoto, 11 Kisinda. Huku wachezaji wa akiba akiwa Msheri, Kibwana, Baka, Mauya, Aucho, Nkane, Ambundo, Clement pamoja na Makambo. Haji Manara akaandika hakuna mechi nyepesi katika ligi kuu, lakini inshallah tutashinda. Kila laheri wananchi jioni ya leo. Mambo yakaenda vizuri, wakaweza kushinda. Haji Manara akaja na ujumbe huu kwa kuandika matokeo na kuandika alhamdulillah, very good game, na tumepata mazoezi mazuri kabla ya Jumamosi. Iwe jua iwe mvua, Bugatti. Mechi inayofuata ni Yanga na Al Hilal kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika.